Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado watu wanazidi kumwandama kweli kweli huyu binti ambaye ni Lily. Watu wamezidi kumwandama kweli kweli. Kama huyu hapa kuna hili bango moja kubwa anasema Aslay ni moto wa kuotea mbali, shikamo. Anasema Aslay shikamo. Yakaja akasema kwamba ila huyu kaka jamani, wanaume wote wangelikuwa kama yeye basi tusinge cheat. So manake wamemposti Lily, alafu nakuja na kusema Aslay shikamo. Yakaja akasema pia kwamba ukiangalia hii video bila haya bwana, kwa sababu kwamba mwenye uhitaji na hiyo video aje chapo. Yakaja akasema yani narudia tena mara mbili mbili, siamini kama ni yeye huyu dada. Kwa sababu kwamba Aslay anajua mpaka anajua tena. Kwa sababu kwamba hivi hizo dhambi mnaona raha kubaki nazo wenyewe. Anasema kwamba mnatulingishia tu, wenye video mnatuweka tu roho juu juu. Yakaja akasema kwamba hata kama hauna nguvu za kike ukiangalia lazima nguvu za kike uzipate. Kama unataka hii connection yake na hujaiona njoo DM nikutumie, sharti unifollow. Yakaja akasema pia kwamba du, kama unahitaji video ya Aslay chapu njoo inbox. Anasema na 10,000 mkononi. Yakaja akasema usiwaibie watu hela bwana, huna hiyo video. Yakaja akasema pia kwamba kwa kweli mbona kama nimeona anakibamia ila watu. Kwa sababu kwamba Aslay apewe maua yake jamani nyie. Yakaja akasema pia kwamba mtu na nusu. Anasema kwamba ndo maana nyimbo jamani hatoi. Haya bwana. So ndo hivyo. Lakini pia kuna nyingine hapa anasema kwamba naomba mwalimu wa Lily arudie pale kwenye kutotumia meno. Wanafunzi wa upande wa kulia kule nyuma hawajasikia. By the way, kuna video ambayo huyu Lily alikuwa anafundisha pia watu kuhusiana hivyo hivyo mambo ya mapenzi. Unaona bwana. So ndio hivyo. Huyu akaja mwingine akasema kwamba dada anawafundisha namna ya kunywa juisi. Hasa pia kwamba jamani, huyu mdada wacha tu trend. Kwa sababu kwamba jamani, hii nyimbo inanikumbusha mwaka 2019. Kuna huu hapa. By the way, sio ni 2019, okay sawa. Kwa sababu kwamba binti mzuri lakini tabia zake zero. Pole kwa wazazi, kwa mzazi mwenzetu kwa kweli. Yakaja akasema mtoto ana baraa lake. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mtoto ana balaa kama zote. Anasema kwamba kameko zilie jamani huyu ameandika madudu gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba tuliorudia mara nyingi nyingi kuitazama hii video tujuane hapa. Yakaja akasema kwamba huyu binti hana wazazi. I say, sijui ni wale wa kijijini wametoa ada mtoto akasome chuo, hawana simu wala nini. So huyu hapa nasi kwamba huyu binti bwana ni wa kijijini ambapo wazazi wake wamejichanga changa wamempa ada akasome chuo, kwa maana yake hawana simu wala nini. Yakaja akasema usiseme hivyo. Anasema kwamba you never knew her before. Yakaja sasa kwamba huyu ndo yule aliimbaga naenda kukusema kwa mama au? Yakaja akasema kwamba ndio, alikuwa bado mtoto, hata ujana alikuwa bado. Sasa hivi anakiwasha hatari. Kwa sababu kwamba haijalishi wewe ni Mkristo au Muislamu, zingatia maadili ya nchi yetu. Anasema kwamba hivi kwa nini mnavuka mipaka jamani? Mnakuwa kama mmejizaa. E Mungu, anasema niokolee kizazi changu. Amin. Yakaja akasema kwamba anashangaa sana jamani, serikali isianze na huyu aliye, kwamba ianze na huyu anayefundisha watu mitandaoni kudinyana. Yakaja akasema pole yake anaharibu sifa yake na vitu kwa kufanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu kwamba nimeamini kweli midomo yetu wanawake ipo sawa na mashavu. Haya bwana, sawa kwamba maana Aslay kafaidi sana jamani. Kama hauna hiyo video njoo DM. By the way, ndio hivyo.
Watu wanatangazia hapo biashara. Huyu akaja akasema kumbe ndio maana alikuwa anaikatikia vizuri. Huyu akaja akasema kwamba naiomba basi hiyo video nitumie ndugu yangu, kwa sababu kwamba haka katoto kana wazazi kweli haka. Huyu akaja akasema kwamba mbona mkubwa huyo sio mtoto, kwa sababu kwamba Samuel ako na point, learn how to say no and be free to tell your man anything. Yakaja akasema jina la huyu dada ni nani jamani? Anasema kwamba nami nikajaribu swaga nipite naye kama alivyopita naye Aslay. Kwa sababu kwamba mbona wanaweka picha ya Aslay jamani? Yakaja akasema kwamba amechafua hali ya hewa kwa Mange. Yakaja akasema kwamba mbona wanasema sio yeye? Yakaja akasema pia kwamba ila anasema kwamba jamani, hebu tuacheni tumefunga. Yakaja akasema kwamba mbona mnamwandama huyu dada wa watu jamani, huku hamna hata uhakika kama ni yeye. Anasema kwamba na what if ni yeye, nobody is perfect, pengine it's mistake na ana regret forever. Ashaomba natoka mlimfanyia hivi kwamba ashaomba na toba mlimfanyia hivi hivi Manina, na hana roho ya kubeba kwamba na hana roho ya kubeba, kapotea hadi kwenye industry hivyo hivyo. Hivi vitu vya faragha jamani, aliyeviachia alaniwe. My fellow ladies, usikubali kurekodiwa au kujirekodi hata mtu akuue jamani. Naona bwana. So yeah, hapa anasema usikubali kurekodiwa au kurekodi. Akata sasa kwamba umeongea big point sana, vizuri sana my dear. God bless you. Kwa sababu kwamba huyu ni nani kwani? Akaja akasema Aslay kuna kitu akafaidika sio bure. Kwa sababu kwamba kweli mganga jigangi. Kwa sababu kwamba hivi huyu dada anawajua Watanzania vizuri. Yakaja akasema hivi haka ndo Aslay amekakanda. Yakaja akasema mpumzisheni jamani huyo dada. Kwa sababu kwamba kwani huyu mbona hakamatwi, achapwe.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.